Bwana, hii ni issue ambayo inahusu hawa macelebrity wawili ambao of course wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wana impact kubwa sana katika industry ya music, na tunazidi kuona ubabe wao kila siku, namna ambavyo wamekuwa wakifanya kiwanda cha muziki kizidi kukua kwa kasi. Na of course Zuchu amekuwa kikili dhahiri shahiri kwamba Diamond Platnumz ni role model wake, na of course amekuwa akimkubali sana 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 sana, na amekuwa akiappreciate vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa upande wake, kwa sababu vinakuwa vinaongeza spirit kubwa sana yeye kuendelea kuonekana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao ni bora zaidi katika industry, lakini pia anaendelea kukua kwa kasi kutokana na kwamba amekuwa akimdirect baadhi ya vitu kuweza kuvifanya, nini nini aweze kukifanya na vitu kama hivyo. So kuna jambo kubwa ambalo imekuwa ni ndoto kubwa sana Diamond Platnumz ambayo imekuwa ikimsumbua mara kadha wa kadha, na hii imebase katika industry ya music kwa kuwa amekuwa akihitaji kuweza kuhakikisha anapeleka muziki wake kimataifa zaidi na idadi kubwa watu zidi kusikiliza katika level hali ya juu, na ndoto yake kubwa ni kuanza kujaza maarena makubwa zaidi kwa nguvu yake mwenyewe nje ya hapa 255, nikizungumzia kwa mfano London kule Zero Two Arena aweze kulijaza, lakini pia maarena makubwa au mavenue makubwa zaidi duniani ambayo haya wamekuwa wakijaza wasanii kutoka Nigeria. Mtu kama vile Burna amekuwa akijaza sana, lakini pia Asake na wengine wengi ambao of course wamekuwa wakijaza maarena haya ambao wametokea hapa Afrika. So Diamond Platnumz imekuwa ni ndoto yake kubwa sana ambayo hii imekuwa ikimfanya aendelee kuwa na spirit kubwa sana kuendelea kupambana na vitu kama hivyo. Lakini kuongezeka kwa thamani yake ndiko ambako pia kunakuwa kunachangia pia idadi kubwa ya watu kuzidi kumfahamu, kwa sababu kuwepo tu kwenye platform kwa mfano ya tuzo ya Grammy Awards kama nominees ingeongeza kitu kikubwa sana kwake, kwa sababu idadi kubwa watu ingeweza kumuona pale na kutaka kumsearch who is Diamond Platnumz, na vitu vingi sana wangeweza kuvijua kuhusiana na Diamond Platnumz na kuweza kusikiliza mziki wake, kuanza kumfuatilia, na mwisho wa siku anajikuta anapata pia fans ambao wanatokea katika nchi zingine tofauti tofauti. In case kama akija kuweza kuperform katika hiyo nchi, basi anapata fan base kubwa ambao watakuja kwenye show zake na vitu kama hivyo. Japokuwa kuna several reason ambazo zinawafavor watu kama vile wa Nigeria kuweza kuwa wanaua sana nje ya mipaka ya Nigeria, especially duniani huko kwenye nchi tofauti tofauti, kutokana kwamba kuna idadi kubwa sana. Kumbuka kwamba Afrika nchi ambayo ina idadi kubwa ya watu, pia Nigeria ipo katika listi yenye watu wengi sana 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 sana, ni Nigeria pale. So it means kuna idadi kubwa ya watu ambao wako nje ya Nigeria ambao wanaishi Marekani, wanaishi London, wanaishi Belgium, wanaishi Miami, wanaishi sehemu zingine tofauti tofauti, kitu ambacho of course wasanii wao wakiweza kutua kipande hicho, basi inakuwa asilimia 50 ya hizo arena zinajazwa na watu ambao wanatokea Nigeria, then asilimia 50 nyingine inajazwa na watu wa mataifa tofauti tofauti ambao wamekuwa wanaungana wanafika kuweza kukaa kusikiliza muziki kutoka kwa hawa superstar wao ambao wamekuja kutoa performance katika eneo hilo. Tofauti kabisa na Bongo, kwamba Bongo watu ambao wako nje especially Marekani na sehemu zingine tofauti tofauti, bado idadi yao iko ndogo sana kiasi cha kwamba hawafiki hata ile robo ya watu kama wa Nigeria na vitu kama hivyo. So it means inategemea idadi ya watu ambao wako kule, na mbaya zaidi ni kwamba bado muziki wetu haujaweza kuwafikia watu ambao wanaishi Marekani sehemu zingine tofauti tofauti, kutokana na kwamba tunatumia lugha ya Kiswahili tofauti kama Nigeria ambao wanachanganya labda lugha yao ya asili na Kiingereza na vitu kama hivyo. So hii imekuwa ikiwa ni disadvantage sana kwenye industry ya music ya hapa 255, lakini uwepo wa Diamond Platnumz umeweza kuchagiza kuendelea kufanya muziki wetu bwana uendelee kusikilizwa na kusikika nje ya hapa 255, lakini pia na duniani kote, kutokana kwamba na ule ubunifu ambao anaweka, creativity ambayo anaweka na vitu kama hivyo, na kutengeneza mazingira pia ya kuweza kuforce kwa namna moja nyingine. So aliweza kuomba kuingia kwenye category mbili ya best video, lakini pia na best African performer kwenye tuzo za Grammy, lakini pia akaingia kwenye MTV EMA Awards kwenye tuzo ya best African Act, ambako of course kwenye hizi category mbili zote ameweza kukutana na Asake. Asake ameweza kuingia kwenye category ya Best African Act kwenye MTV EMA Awards, lakini pia ameingia kwenye Best African Performer kwenye tuzo za Grammy, while Diamond Platnumz ni kama vile amebia isolated, kitu ambacho of course kimeweza kuwa shtusha watu wengi sana na kumfanya pia hata Zuchu kuweza kuumizwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu amekuwa akimuona Diamond Platnumz jinsi gani ambavyo amekuwa akihangaika katika level ya hali ya juu kujipambania kuweza kuhakikisha muziki unafika katika level za hali juu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah, New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imezidi kushangazwa na mambo haya ambayo yamekuwa yakihappen na of course yamekuwa yakiwahusu hawa macelebrity wawili ambao of course ni Zuchu na Diamond Platnumz, ambao kwenye industry ya music wamezidi kuacha alama kubwa sana na kuwa ni mafiga ambao wanaendelea kufanya muziki unazidi kukua kwa kasi, lakini pia kuwafikia wengi sana kwenye tasnia, hasa wafansi wao ambao kwenye mataifa tofauti tofauti. So hii inawezekana ni chachu pia kuendelea kuongeza spirit ya kupambana ili next time pia kuweza kuingia kwenye tuzo za Grammy baada ya kuweza kurealize makosa ni wapi ambako ameweza kukosea mpaka hajaweza kupenetrate kwenye tuzo kama hizi ambazo zinaitwa tuzo za Grammy Awards. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better